Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya 4, Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi wa 37. Wafalme wa Pili 4 mstari wa 8 hadi wa 37. Wafalme wa Pili 4 8 hadi 37. Ukisoma hapo utaona hiyo habari nzima. Mwanzo inaanza namna Mungu alivyowaunganisha wao na mtumishi wake nani? Elisha. Alikuwa akipita pita tu akipita, baadaye wakasema tu tunamkaribisha, akawa anapita anapiga mlo anaondoka. Mwisho akasema tumjengee kabisa chumba au anakaa kabisa. Na kweli akaanza kukaa nao. Baada ya kukaa nao kama mwaka mmoja, akasema watu wanatendea mema, wana shida gani? Hebu waite niwaulize Bwana. Alipowauliza wakasema sisi tuna kila kitu mtumishi. Kwa sababu alikuwa amewapa mambo mazuri, alisema mnataka kitu gani muombee kwa Mungu? Au hitaji gani nikawaombee kwa mfalme? Mimi na connection. Mfalme huwa ananielewa. Kwa hiyo yule jamaa alikuwa vizuri, anaeleweka mbinguni hadi kwa wanadamu. Ana connection mbinguni hadi kwa watawala. Kwa hiyo alikuwa anaweza akikuombea kitu kwa mfalme unapewa. Akikuombea kwa Mungu unapokea. Na yaiomba hiyo revo na mimi rohoni.
Amen.
Naomba hiyo revo kwa kweli ambayo ina connection mbinguni na duniani.
Utawala.
Yaani vinavyohitaji mkuu wa mkoa ni simu moja. Anapiga, anafanya hiyo kazi haraka. Kuna mshirika wangu amekuja hapa na shida ya ardhi, msikilize. Chap. Ili tutofautishe vya maombi na vya connection. Nitafika huko kwa jina la Yesu. Na andiko na kukwenda. Sitaki kuwa nasikika mbinguni peke yake. Yaani Mungu anisikie alafu wanadamu asinisikie. Ni dharau. Mwenye masikio yake yenye majukumu mengi anisikie. Alafu wanadamu ambao ni wa kawaida wamewekwa kwenye nafasi ambazo sio zao wasinisikie. It's a shame. Sitakubali. Mwambie jirani yako, Mungu mbinguni unapiga magoti anakusikia.
Mungu mbinguni anapigaga magoti anakusikia.
Alafu mwenyekiti wa serikali za mitaa anakusumbua.
Ah.
Mwambie ni aibu. Yeah. Hakuna mtu ambaye hapaswi kusikia kama Mungu anakusikia.
Okay.
Yaani je, weka hiyo kwenye moyo wako ikae. Mtu akikusumbua unamwendea kwa Bwana. Unamroga mpaka anajikuta amekuwa zezeta, anakuja mwenyewe. Samani, hivi ulikuwa umesema nini? Aya, kuna uwezekano wa kuroga mtu kwa njia ya Mungu. Uchawi ni nini? Ni kubadilisha akili na ufahamu wa mtu kufanya ambacho unataka wewe. Ndio maana ya uchawi. Ukisikia mtu amerogwa, maana yake wamemuingiza kwenye mfumo anaotaka awe wao, nje ya huo anaotakiwa kuwa nao. Si ndio kubadilisha maamuzi yake? Sasa unapoomba mtu akakufuata wewe, umemroga tayari. Au niombe wote kesho mrudi wote kama mlivyo, msiende makanisani kwenu. Natania, mimi nataka mje kwa hiari yenu. Ukija ABC uhamie kwa sababu ya neno, uhamie kwa sababu ya kweli, uhamie kwa sababu ya upendo, uhamie kwa sababu umegundua kuna mkate wa ziada. Kwani tudanganyane? Sitaki nikuroge kwa maombi. Okay, huyu sasa hiyo habari utaiona. Kwa hiyo baada ya kusema hawana shida ya kitu chochote, Gehazi akasema lakini hata kama amesema hawana shida, hawana mtoto. Kwa nini hawakusema mtoto? Walishaona wamezeeka, umri umesogea, hakuna haja ya kujihangaisha, tumevuka kote huko kwenye pressure za watoto mpaka tumefika hapa, haina shida.
Mm.
Elisha akasema sasa sikilizeni, si hamna mtoto. Wakasema haina haja. Sasa kisha tutendea mema mengi, mwakani muda kama mtakuwa na mtoto. Na kweli Mungu akafanya kama alivyosema Elisha, wakapata mtoto. Mtoto amekuwa mpaka amefika miaka 16. Siku moja akiwa shambani na baba yake, akasikia kichwa kinamgonga, kinamgonga, uchawi haujaanza leo. Kichwa kinamgonga, kinamgonga, kila kitu ambacho kinakuwa ni cha ghafla ni cha kiroho. Nakwambia tu sasa, chochote ambacho ni cha ghafla ni cha kiroho. Yaani ulikuwa mzima siku zote unadunda, alafu ukiwa njiani unarudi nyumbani baada ya semina, unaanza kusikia kama nguvu zinaisha. Unaanza kumwambia aliyeko pembeni yako, nishikilie. Hiyo sio kawaida, ni pepo. Ukiwa mjinga unaanza kusema naomba dereva nishushe hapo, nina bima yangu nikimbia haraka hospitali. Nika check pressure. Ushakufa wewe, utakufa kirahisi. Hii dunia ni ya uovu, wanaoishi na wanao survive ni wababe tu.
Mm.
Yaani mtu ambaye akisikia hata kichwa wewe kichwa wewe Wewe ukai. Hao ndo wanaoishi. Ila wale ambao wanasema nafikiri itakuwa nimefanya kazi sana. Najua nimekaa juani mno, naweza kanijua. Wote wenye sababu za kwa nini mkae na matatizo, mtakaa naye. Yaani hata kama sababu ilikuwa ni jua. Biblia inasema jua halitakupiga mchana wala mwezi hautakupiga usiku. Ay, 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 ay. We, mimi uniambie kitu. Lazima nitapata andiko la kupindua. Rahisi rahisi namna hiyo, jua linifanya eti nilikuwa nahubiri injili, tulikuwa tunazunguka afu narudi nyumbani kichwa kinagonga. Sasa Bwana, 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 unajua tulikuwa juani. We, jua halitanipiga mchana wala mwezi hautanipiga usiku. We. Mungu alikuwa wapi mpaka jua likanipiga? Wakati Biblia inasema aketie mahali pa siri pa aliye juu atakaa katika uvuli. He shall dwell under the shadow. Kama kuna shadow of the Almighty, hiyo jua la kunipiga kiasi hicho limetokea wapi? Kesi kubwa sana hiyo. Sasa huyu kijana akaanguka akafa. Alipokufa, no, kabla ya kufa akawa anasema kichwa kichwa kichwa. Mama yake akamchukua akawa amemshika amemlaza kwenye mapaja yake akafa. Akamchukua vizuri akambeba akamlaza kwenye chumba cha Elisha, akumweka kwenye chake. Kuna watu wameanza kujua transfer of power and things of the spirit wakati wa Agano la Kale. Hiyo ni kanuni. Nikupe siri, kanuni kabisa hii. Yaani kitendo cha kumweka kwa Elisha ni kanuni ya muhimu sana. Ya muhimu sana ambayo alipatia. Huenda angekwenda kwenye chumba chake au cha wazazi, hiyo roho ingeweza kutoroka. Walipomweka kwa Elisha, kuna uwepo wa Elisha huwa umo kwenye kile chumba. Acha nikwambie, watu wa rohoni, awe mchawi, awe wa Mungu, huwa anatembea na aina fulani ya wingu, presence. Ndo sometimes ndo huwa naona tunafanya hivi, watu wanaanza kwenda. Huwa wala sio mkono. Ni kile kiwingu ambacho watu tunatembea nacho, ambacho watu walikuwa wanaweka wagonjwa kwa wakati wa Petro. Wao nafikiri kivuli, kumbe ni kile kiwingu kikipita. Wamepona, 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 ndio hicho sasa. Sasa kila mahali ambako anakaa mtu wa imani muda wa kutosha, panaanza kuwa na uwepo wa, yani kama ni wa shetani, kama ni mganga wa kienyeji amekaa sana kwenye chumba, panakuwa na uwepo wa shetani wa uhakika. Akikaa mtu wa Mungu wa uhakika eneo fulani, uwepo wa Mungu unakuwepo hata kama hujui. Hata kama hujui. Sasa wao walikuwa nafikiri sio ni labda ni coincidence, lakini wakapatia wakamleta. Wao wale waliowahi kwenda kwa waganga wa kienyeji unaelewa ukifika ni kama umeingia kuzimu. Hali ya nje na ndani humu ni tofauti, ingawa ni eneo moja. Sio kama Michael walio kwenda kwa mganga, kuna kuwa ni mahali pa hofu, mashaka, wasiwasi, kuogopa, vitisho. Automatic yani ni uwepo wa shetani. Shetani yuko hivyo. Ukitaka kujua shetani kukoje, iko hivyo. Ndio maana hata usiku unaweza kusikia mtu anaogopa kulala sehemu, anaanza kuogopa, ni uwepo wa shetani umefika.
Ah, ya.
Sasa akamweka pale mahali penye uwepo wa Mungu wa Elisha. Alafu mama akamwambia dereva, niendeshe, piga gia. Akamwambia baba, mtoto kafa. Ametoa, nimemlaza tu kule kwenye chumba cha Elisha. Mwache tu atakuwa sawa. Kumesha kufa. Endesha. Kimbia. Ongeza speed, usinipunguzie mwendo. Haya. Hiyo ndio wanahubiriaga mitume kule makanisani wao. Usinipunguzie mwendo. Mwambie jirani yako usinipunguzie mwendo. Mwaka huu nakwenda kumiliki gari, usinipunguzie mwendo. Mwaka huu naolewa, usinipunguzie mwendo. Kumbe context ilikuwa ni kwamba endesha gari haraka basi. Nabii wa uongo akiipata hiyo anaielezea mpaka watu wanakuja kudondosha sadaka bila kujua. Usinipunguzie mwendo. Sadaka imeshadondoka. Usinipunguzie mwendo. Wale yote wameacha hapo, usinipunguzie mwendo. Chezea manabii wewe. Basi kwa hiyo ikaenda hivyo. Akafika. Alipofika Elisha akamuuliza hivi, Unakotoka ni kuko salama? Salama. Mume wako ajabu? Ajabu. Mtoto ajabu? Ajabu. Sasa lakini hii ajabu mbona kama sio original sana, kwa sababu huyu ni mtu wa Mungu, juu anaona. Lakini kabla hajamaliza vizuri, yule mama akaanguka miguuni kwake, akaanza kulia. Kwa nini ulinidanganya? Kwa nini uliamua kuomba maombi ambayo hatujakwambia? Sisi tulikwambia hatutaki kitu. Wewe ukaomba na kielele chako, mtoto akapatikana. Sisi tulisharidhika kukaa bila.
Mtoto.
Wewe umeshatuonyesha ladha ya mtoto. Tumezoea mwaka wa 16 huu. Tunaishije bila mtoto? Wakati ule tulikuwa tayari kwa sababu tulisharidhika. Ila sasa hatujazoea kuishi bila mtoto. Unatusaidiaje? Akasema, Gehazi, chukua fimbo, nenda hadi chumbani, weka. Mwanamke akasema, sitoki hapa. Sitoki hapa. Akaenda Gehazi, na Gehazi alikuwa na michanganyo ujue tangu mapema. Moyo wake sio mzuri. Kwa hiyo akashindwa kuwa transfer good channel ya kupitisha nguvu za Mungu.
Mm. Sawa.
Hiyo ndio siri kama ulikuwa hujui. Zaburi 66 mstari wa 18. Watu wengi wanaanza kuomba hata maombi mifungo siku 7, Mungu nitumie, lakini ukaferi kwa sababu ya hali ya moyo.
Sawa.
Zaburi 68, 66 mstari wa 18. Kama ningeliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingenisikia.
Mm.
Kwa kimefika pale Kigehazi na tabia zake za wizi, kimeweka fimbo ikagoma, kikarudi imegoma. Ikabidi sasa akasema, mama tuambatane wote twende. Walipofika akamwambia kaa nje, akaingia yeye akafanya mambo yake mawili matatu. Mtoto akafanyaje? Akafufuka, akakabidhi. Point ya msingi kwa wapi? Mama akusema mapenzi ya Mungu yatimizwe. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Mungu ameturuhusu tufurahie maisha yako kwa miaka 16. Mtoto wetu tukupendaye. Sasa tutaishi walau tulizaa. Sio mbaya, hakuna kutucheka. Tumeshafuta gundu. Wewe ungesema hivyo unavyokujua na akili zako. Ila kimama kilisema haiwezekani. We mtoto kutoka kwa Mungu alafu afe kiholela.
Mm.
Kwa sababu kanuni ya mambo yaliyotoka kwa Mungu inasema hivi, nikutajie.
Mm.
Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Ndio kanuni ya vitu vilivyotoka kwa Mungu. Biashara iliyotoka kwa Mungu haipaswi kufa. Ikifa rudi kwa Elisha. Kwa nini? Kwa sababu kila kilichozaliwa na Mungu hakipaswi kufa. Mary. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Na huko ndiko kushinda kwa ulimwengu. Yaani hiyo imani yetu. Kwa hiyo ni shika point hii. Idea yote iliyotoka kwa Mungu ni Mungu alikupa hilo wazo. Unajua sio shetani. Shetani wa kweli unamjua anatumiaga hela mbaya. Yaani shetani mawazo yake ni haya. Umeshika milioni 1, anakuambia umeona ile suti ile ya 200,000 hiyo, ukiwa nayo atakuheshimu. Unachukua tu. Tumbua nipatie. Unapita barabarani, hiki kiatu umekionaje mama? Kikali, unachukua. Akiwa kwenye budget, hiyo ni shetani. Ila ukisikia sauti inakwambia hii milioni nenda kanunue shamba, sio shetani. Shetani hawezi kuambia ufanye kitu cha maendeleo. Njia moja ya kujua sauti ya Mungu, shetani hawekezi kwenye maendeleo. Kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Kwa hata kahera kalikokuwepo tu anataka kaharibike, kaishe. Kwa hiyo kila idea ya maendeleo ni ya Mungu. Tena kwa wewe uliyeokoka, mara unanena kwa lugha, mara unafanya nini, una maombi sijui raundi 3 kwa siku. Asilimia 90 ya mawazo unayowaza kuanzia muda huo tangu ulipojitia bidii ni ya Mungu. 10% ni ya kwako ya ubinadamu, na 2% labda ndo yale uliyomfungulia shetani moyo. Kwa nini umemruhusu Anania? Kwa nini umemruhusu shetani kujaza moyo wako? Ulikuwa unaangalia movie, ukaona makalio, ukaanza kukumbuka ulivyowahi kuwa mjinga. Sasa hiyo ni wewe umemleta shetani nyumbani.
Ay, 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 ay.
Ila kikawaida usingewaza hivyo. Kwa hiyo mawazo yote yanayokujaga ukiwa unatembea na Mungu vizuri ni sauti ya Mungu.
Mm.
Hata hii ibada ni sauti ya Mungu. Tulisema tu mwezi wa 11 tunaanza kufanya ibada za wanawake mwezi wa 11. Tena ilikuwa sio wiki moja kabla tukafanya. Mwezi wa 12 tukafanya. Wa kwanza tumefanya. Wa pili tumefanya. Na Bwana anatuongeza.
Mm.
Si umetoka ulikotoka na nauli yako mbali ukaja hapa. Au kuhesabu ni shilingi ngapi? Umehesabu eh? Hela nyingi. Sio mchezo wala nafikiri nadhani. Nyingi, mtu ametoka zake Kigamboni huko. Hela nyingi. Kwa nini tunafanya? Ni kwa sababu nilimsikia Bwana. Ulimsikiaje mtumishi? Ilikuwa ni wazo tu, mtu wa Mungu, wala usibabaike, ni wazo. Maombi ya usiku yanatusaidia, ilikuwa ni wazo. Kwa hiyo kaniambia Bwana akamtokea akamunongoneza Dickson. Mimi nishajua Mungu anaongea kwa Kwa hiyo wewe una miss sauti ya Mungu nyingi kwa sababu unataka usikie ka sauti fulani. Pita, pita, pita. Hakuna kitu kama hicho. Ukishaokoka Mungu anamiliki utu wako wote. Roho yako imeungwa na roho ya Kristo. Maana lazima kwa maana kila aliyeungwa na Kristo ni roho moja naye. Kwa hiyo roho yako ina uwezo wa kudownload moja kwa moja kwa Bwana. Ni wewe tu. Hivi ulikuwa unaona hapa ninaombea mtu kama hapa kesi ya Cleopatra. Nimesema pingili za uti wa mgongo. Hivi ulifikiri kwamba basi nilisikia ka sauti? Yaani mimi nilizungumza ninachojisikia kuzungumza na exactly kama ndo chenyewe. Ai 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 ai. Hata mpangilio wa ibada mimi sikupangilia hivi. Tulipangilia shuhuda zikiisha ndo tuanze neno bila watu kufunguliwa. Nikiwa nimekaa hapa, Bwana akaniambia cha kufanya. Sikuandaa ibada iende hivi. Wewe una miss sauti ya Mungu kwa sababu unataka usikie ni sauti fulani zito. Una miss sauti ya Mungu. Yaani umepoteza mawazo kibao ya maendeleo. Kuanzia leo natamka neema ya kutochezea mawazo tena.
Amen.
Neema ya kutunza kila wazo la maendeleo linalokuja ndani yako.
Amen.
Na urahisi na uharaka wa kuchukua hatua kwa ajili ya
Amen.
chukua hatua haraka, wazo likiwa la moto. Usiache likapoa. Unajua wazo likiwa la moto unaona yote yanawezekana. Likishazoeleka unaanza kuona uhalisia wa uwepo wa vizuizi. Ndio hapo ambapo watu wanaachaga mawazo. Unanisikia dada? Okay. Nafikiri huo upande wa mfano wa huo wa tano umeuelewa. Simeelewa jamani? Mama aligoma kuzika mpaka akaingizwa kwenye kitabu cha Ibrania 11. Ukisoma Ibrania 11 kuanzia mstari wa 32 na kuendelea, Biblia inasema wanawake walipokea watoto wao wakiwa hai. Waliokufa walipokea watoto wao waliokufa wakiwa hai. Anayezungumziwa basi nafikiri mwingine ni huyu. Kwenye Biblia mwanamke aliyegoma kuzika ni huyu. Ndio anayezungumzwa kwenye Ibrania 11 mpaka ameingia kwenye orodha ya mashujaa wa imani. Kwa sababu aligoma kilicho chake kuchukuliwa. Je, na wewe utaanza kugoma?
Amen.
Au utasema Bwana ametoa, Bwana ametoa kama Ayubu? Wakati Bwana alitoa, shetani akatoa. Kwa kesi ya Ayubu unafahamu Bwana alitoa, shetani akatoa. Lakini alisema Bwana ametoa. Akaridhika, yote mema. Yote mema. Yote. Nakuta kabisa mlokole anaimba wimbo kama huo. Yote mema. Huo sio wimbo wa kuimbwa. Yote mema. Mema unayafahamu wewe. Yaani mabaya nayo ni yote mema. Matatizo yote mema. Changamoto yote mema. Hivi kuna wema gani kwenye matatizo? Maana hata akili yako haijui kufikiria. Eti ukipita kwenye magonjwa yote mema. Si mnafahamu hizo nyimbo? Na wewe kwa akili unajua ulikuwa unauimba. Ulivyo na akili mbovu. Yaani uwezo ukajiongeza ukajua kabisa hii sio mema, hii ni tatizo. Ile ulikuwa unasema yote mema. Na hilo yani yote. Tena huo wimbo unakuja haraka kwenye matatizo, yote mema. Wewe ukaona kwamba sio mema. Hata kwa akili za chekechea, achana neno. Usiimbe kila wimbo kwa sababu unaimba na kila mtu. Niazime kitambaa chako kama ulikibeba. Yes. Eti wewe uliyeruhusu nipate mkate ndio uliyeruhusu nipate jiwe. Wewe uliyeruhusu nipate samaki ndio uliyeruhusu nipate nyoka. Nitajie sehemu iko andiko. Ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vivyo vyema, je, si zaidi Baba yenu wa mbinguni? Mungu akupe nyoka? Unamjua vizuri Mungu. Yeye anakuambia ninyi wanadamu na mapungufu yenu hamkubaliki. Mimi ndo mnaniona mpumbavu kiasi hicho. Mimi nianze kutoa mawe tangu lini? Mimi nianze kutoa nyoka tangu lini? Nyie mnanizidi maendeleo, mnanizidi akili, mnanizidi upendo.
Ila wewe unaimbaga wimbo, wewe uliyeruhusu nipate mkate, ndiye uliyeruhusu nipate na jiwe. Unaimba kabisa kwa mbwembwe, ndio wimbo favorite. Na umeweka status yote mema. Unapaswa upimwe akili. Yaani wewe unakupeleka Mirembe bila hata kuuliza. Akili zako sio nzima. Sio za rohoni, yaani za mwilini za kawaida hazifikiri. Majaribu yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Sasa anayesema ni Bahati Bukuku, wewe unajiunga naye ili iweje? Wimbo wewe unaugeuza wa kwako ili iweje? Mtu kajieleza, jamii ipaswa kuanza kumuombea. Ameleta prayer point. Wewe unachukua na unasema, yani wimbo kwa kweli ulibamba. Kwa hiyo majaribu yamekuwa, wewe unayo kweli, unayafahamu. Yaani yule anaimba experience yake.
Mm.
Ndoa imekataa, vitu vingi vimefeli. Anajizungumzia. Wewe unachukua vya nini sasa? Hivi wewe unawaka kwamba kila likitoka hili linakuja lingine. Wewe unataka kuniambia yanakukuta kwa level hiyo?
Ah, ya, ya, ya.
Haya, majaribu ni mtaji wa kuongeza imani. Imani haiongozwi na majaribu. Imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia uja kwa neno la Kristo. Maana amekwambia kama majaribu ni mtaji, muulizeni Yuda. Muulizeni Yuda kama majaribu ni nini? Leta mchezo na majaribu. Majaribu yasikie. Biblia inasema ombeni ili msije mkaingia.
Majaribuni.
Haya, wewe ingia sasa. Unajifanya unamsikia ambwene kuliko neno. Yesu mwenyewe anasema ombeni msije. Sala ya Bwana yenyewe inasema usitutie. Wewe unataka majaribu ili imani ikueje? Mwambie jirani yako akili yako inahitaji kwenda Mirembe. Unaona tulivyo na matatizo. Hatujui neno la Mungu.
Mm.
Alafu tunafikiri yani kwa kweli kale kawimbo huwa kananibariki. Majaribu ni mtaji wa kuongeza imani, aliyeianzisha ni Yesu mwenyewe. Nitaendelea kumfata Yesu. Watumishi, acha tuteseke, ulimwengu tutese, watu wakusimange, watu nene mabaya.
Ah, we. Ah.
We, ninene mabaya kwa at your own risk.
Ah.
We, anigusaye mimi anaigusa mboni ya jicho la Jehova. We, I'm too expensive. Bought by the blood of God himself. We, chombo cha bei ghali hiki mzee. Damu ya Mungu mwenyewe ilininunua. Nije nisimangwe na mwanadamu. Watu wani simange, anzia wapi? Haya, watayang'oa meno walioninunua. Sio rahisi namna hiyo.
Mm.
Haya, mfano wa sita.
Ah.
Miriam na mama yake walivyotetea nafasi ya Musa kuishi na kutimiza kusudi lake. Miriam na mama yake, wanawake hao wasiokubali vya kwao vipotee. Miriam na mama yake walivyotetea nafasi ya Musa kuishi na kutimiza kusudi lake. Kitabu kile cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 16 kwanza. Miriam na mama yake walitetea nafasi ya Musa ya kuishi na kutimiza kusudi lake. Kwa sababu ukisoma Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 16 hadi wa 8 hadi wa 16, utaona Farao baada ya Yusufu kufa akaja Farao mwingine asiyemjua Yusufu, akasema wana wa Israeli wanakuwa kwa mwendo kasi, wana spidi sio kwa kawaida, hawatembei kwa miguu, wanakwenda na spidi ya ndege. Tukiwaacha watafanyaje? Watakuwa wengi. Sisi uzao wetu ni kwamba kama akizaa nani Misri siku moja mtoto mmoja, wanazaa 10 kule. Hii spidi sio nzuri. Walikuja wakiwa 12, sasa wameshajaa Goshen na wameshaanza kuchanganyika na sisi huko. Hawa jamaa hawa tuwawahi, tuwatendee kwa akili, wasije wakatutawala. Kwa hiyo wakaweka hatua ya kwanza ya kuwatendea kwa akili ilikuwa ni kuwapa kazi wanaume.
Wanaume wafanye kazi hadi usiku sana, wamechoka, ili akirudi nyumbani ukimwambia mume wangu geukia huko, anasema niache bwana, niache, na unanitonesha. Ai. Cha ajabu sasa yako hivyo, lakini ndo rate ya kuzaa ikaongezeka. Yaani ndo yakakashamiri bora hata kabla hajaanza kuyapa kazi. Kadri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Na maandiko yanavyosema. Wakasema hii ya kuwapa kazi imefeli, tuweke utaratibu, tuweke wakunga wetu. Kila mwanamke mjamzito lazima azalishwe na mkunga wa Kimisri. Wakaweka wakunga wawili, Pua na nani? Na Shifra. Sema Pua. Basi wakawekwa hao watu wawili. Kazi yao ni moja. Akizaliwa kiume kanyonge, akizaliwa kike mwache ili sisi tumpe mimba azae Misri. Kwa wa kike waacha, tutawaoa wenyewe. Tutaruhusu hata watu waoe 10, haina shida. Ila wa kiume viueni. Viueni. Wabaki hao wakubwa wakubwa mpaka waishi. Mungu alikuwa ni mwema. Maandiko anasema wale wakunga hawakuweza kukubali wazo hilo, kwa sababu walikuwa na hofu Mungu. Wakawa wanawatunza hai, wanawahifadhi. Alafu walipogundua kwamba mbona yanazidi kuongezeka, mbona vitoto vya kiume vipo, wakasema unajua wanawake wa Kiebrania ni hatari. Wakatengeneza uongo. Sio kama wakwetu. Wakwetu hawa mpaka uwashikilie, mpaka waweke na uchungu, mpaka wasukume. Anafahamu nesi hapa. Yaani mpaka wapige na mateke ndo wanazaa. Ila hawa yaani wewe unakuja unakuta kiko bize kinanyonyesha. Kimeshakata chenyewe hata kitovu kila kitu. Wakasema basi kwa hali hatuwezi kwenda nao vizuri, lakini tuweke utaratibu, wale ambao tutawamudu watazembea tuwaue. Sasa kwenye huo msimu, sura ya pili sasa. Sura ya pili ya Kutoka mstari wa kwanza hadi wa 10. Kutoka 2:1 hadi 10. Kutoka 2:1 hadi 10 ndio tukute habari ya Musa sasa ilivyotokea nzima pale. Mwanamke mmoja wa kabila la Lawi alikuwa ameshika ujauzito, na mtoto mhusika aliyekuwa anakwenda kuzaliwa ni Musa. Kwenye kuzaa kazaliwa wa kiume. Wakamficha mwanzoni, lakini kadri muda ulivyokuwa unakwenda wakawa hawawezi tena kumficha. Doria inapita kila mara, watasikia katoto kanalia, atasema hebu tukaangalie. Akasema cha kufanya, Miriam wakakaa na mama yake wakatengeneza plani. Binti Farao ana mtoto. Sawa? Mungu wake ameshindwa kumpa mtoto. Na ana shauku kweli ya watoto, anapenda watoto. Cha kufanya, tuchukue katoto, tumchukue Musa, tumweke kwenye kasafina kenye rami mpaka kaingizi maji. Alafu tumweke mtoni aende. Mimi nitakuwa nafuatilia Miriam huyo. Nitakuwa naangalia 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 kitakachokuwa kinatokea. Kitokea kanataka kwenda mbali na kavuta na kasogeza tena ng'ambo, kaanze upya kuelea. Hivyo kwa hiyo kwenye hilo zoezi mpaka binti Farao akaja. Alipofika akakaacha makusudi kakaenda. Alipofika kwa binti Farao akasema, nini hicho leta hapa leo tuone? Kuna katoto tena ka kiume. Sema sasa katoto kenyewe ni kazuri. Alafu sina mtoto. Inawezekana hawa wanavyoogopa watoto asife ndo wameamua kumtupa huku. Basi hata tu nimchukue, nimempenda. Lakini sasa tapata changamoto ya kunyonyesha. Miriam akasikia. Samani dada, ulikuwa unasema unataka mtu wa kunyonyesha? Naweza nikakupatia. Wai haraka kamlete. Akaenda kumleta mama yake. Akaja akapewa tenda ya kunyonyesha mwanae huko analipwa. Nilichotaka uone, hao watu wangekuwa wanakata tamaa kirahisi, wangesema sio riziki. Sio ndio hivyo sasa, amezaliwa msimu mbaya ambako anauawa. Ni mambo ya kawaida, sasa tutafanyaje? Ndio hali halisi. Wewe ndivyo ambavyo umeacha mambo mengi ambayo ulipaswa kuyapambania kwa sababu ya kuangalia uhalisia wa upinzani ulioko nje. Wanaua watoto, wanaua watoto, wanaua watoto. Biashara siku hizi ni mbaya. Yaani sasa tangu serikali ya Magufuli imeingia madarakani hali ni ngumu. Umeua biashara yako. Corona imeingia, oh, biashara hazitanunulika, watu watakuwa hawawezi kununua, watu wameingiwa na hofu. Na nafikiri na mimi nifunge tu duka, niwe nafungua mara mbili kwa wiki. Endelea na umaskini wako. Unapaswa kupambania kombe. Ha? Yes, kama Miriam na mama yake.